Wazee mpo? Ndio, walikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo kitaifa. Kwa hiyo tunakuwepo huko. Mwaka huu tutakuwa Shinyanga. Tulitakiwa tuwe Mbeya, kumekuwa na mabadiliko kidogo, hatujapata nafasi mahali ambapo tutakuwa tunaenda.
Na wazee wamesema nao watakuwepo. Kwa hiyo nifanye utambulisho mfupi. Tunao wenzetu wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Iringa mjini.
Wazee oye! Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, viongozi mlioko hapa tukiongozwa na katibu tawala, kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi, management na watumishi wote wa Nuru FM ambao wamekuwa ni msaada mkubwa wa kufanikisha jambo hili la leo. Lakini washukuru sana wahariri na wasimamizi wa vyombo vyote vya habari vya wilaya ya Iringa ambao wameonyesha sapoti kubwa sana kwa Nuru FM. Tuwapigie makofi wengi wote mliofika hapa. Hii ndio maana halisi ya Iringa Imara, tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Mmeonyesha teamwork na mafanikio ya leo ni mafanikio yetu sote. Ndugu wananchi wenzangu, ndugu wazee wetu wa wilaya ya Iringa, leo imeandaliwa concert, tukio maalum kabisa kwa ajili ya zilipendwa na kutoa na kufanya charity, matendo ya huruma kwenye jamii. Na lengo hasa lilikuwa limebeba mambo makubwa mawili. Kwanza, kupata fursa ya kukaa na wazee wetu. Kama mnavyofahamu kwamba wilaya hii ya Iringa ina wazee ambao wametusaidia katika malezi, wanatusaidia katika busara, wanatusaidia katika hekima, wanatusaidia kutuliza mji. Wazee hawa tuliona ni bora tuwe na jambo ambalo litaonyesha shukurani kwa mwaka mzima kwa namna ambavyo wamekuwa ni nguzo ya umoja wetu na mshikamano ndani ya wilaya. Lakini tukasema hawa wazee tukikaa nao, tunakaa nao na jambo gani? Mambo yao sio mambo yetu. Tukiweka nyimbo za Diamond hapa tutatafutana hapa. Tukasema kwa hiyo tukikaa na wazee wetu leo, hebu ambavyo walikuwa navyo kipindi hicho vitakavyowakumbusha zama na zama zilizopita. Tupige makofi mengi sana kwa ubunifu huu uliofanyika. Na kwa hiyo siku ya leo ni kwamba tukaona kwanza tuwapelekee shukurani wazee wetu. Tuwaombee afya njema na umri mrefu zaidi. Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza ili waendelee kuwa nguzo ya upendo, umoja na mshikamano, busara na hekima ndani ya mji wetu. Lakini jambo la pili, tupate fursa ya kukaa nao na tuwashukuru kwa dhati, wajue kwamba sisi wananchi wa Iringa, sisi viongozi wa Iringa, sisi watumishi wa Iringa tunajivunia kuwa na wazee ndani ya wilaya yetu. Lakini jambo la tatu, tunataka tuwe nao ili wasijione wazee ni wapweke. Ndio maana leo Nuru FM pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ikasema hapana, lazima tuwe na tukio ambalo litatukutanisha na wazee. Tukae na wazee wetu, tucheze nao, tuseme nao, usiku upite ukiwa na furaha na kujenga umoja, ili iwe ni sehemu ya shukurani kwa namna bora ambavyo wazee hawa wametuzaa, wametulea na wameendelea kusimama na sisi katika nyakati zote. Katika siku ya leo vipo vifaa mbalimbali ambavyo Nuru FM kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na kushirikiana na wadau waliweza kuvikusanya ili viweze kupelekwa kwenye vituo vya wazee, kwenye nyumba za wazee, lakini pia na watoto yatima kwenye baadhi ya maeneo na watu wasiojiweza. Lengo letu ikiwa ni sehemu ya shukurani, lakini ikiwa ni alama ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu. Ndugu zangu, Mungu anatusaidia mambo mengi lakini hatujui sababu. Kwa hiyo saa nyingine tunaamua kufanya matendo mbalimbali ya huruma ili kumshukuru Mungu kwa hizo sababu ambazo sisi hatuzijui. Anatupa afya, anatupa uzima, wilaya yetu imeendelea kuwa salama wakati wote. Sasa turudi kwa Mungu kwa njia gani? Basi tufanye matendo ya huruma kuwashukuru watu na namna ambavyo wameendelea kuwa sehemu ya sisi. Kwa hiyo siku ya leo wazee wangu, hiki kidogo ambacho mtachopewa ni sehemu ya shukurani ya wananchi wa Iringa kupitia Nuru FM na ofisi ya mkuu wa wilaya kuonesha namna gani tunawajali, tunawapenda, tunawathamini na kuwaombea wakati wote. Lakini jambo lingine, fursa ya leo ni fursa ya kubadilisha fikra kidogo. Kuna mtu anadhani akizeeka ndio basi tena. Leo ni siku ya kufanya mazoezi ya viungo. Bwana, watu wacheze, wafurahi, waone kumbe uzee si ugonjwa wala uzee si kifo. Uzee ni sehemu tu ya maisha ambayo mwanadamu kapangiwa. Na mimi nataka niwaambieni, tunawaonea wivu kweli. Yaani sisi vijana tulioko hapa tunawaonea wivu sana nyinyi wazee. Yaani tunawaonea wivu nyie. Hatari sana. Kwa sababu sisi hapa tulipofika ni kwa neema ya Mungu. Huko kwenu huko kufikia ni changamoto.
Kwa hiyo tunawaonea wivu sana kwamba nyinyi mmebarikiwa kufika hapa mlipofika. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine pia mtuombee na sisi vijana, Mungu atujalie umri mrefu wenye afya tufike hapo mlipofika, na ikiwezekana tuzidi ili tuhadithie matendo yetu na matendo yenu kwa wajukuu zenu. Au mnasemaje? Ehe.